Huwa ni kelele za watangazaji wale wa mpira au la? Mbona hapa katikati kwa Bocco Bocco sasa hivi yani hata hapa hata mumkumbuki.
Nyakati Bocco kusema kweli ame slow down sana. Si mshambuliaji tena hatari. Na huwezi kumlaumu, amefunga mabao mengi katika historia ya ligi kuu zaidi ya 100. Sasa wewe inawezekana kufuatilia sana mpira, lakini nadhani umeshuhudia jinsi wachezaji wanavyoisha. Sijui kama umenielewa. Bocco ni mmoja kati ya wachezaji utasema kwamba nilikuwepo wakati akiwa mzuri na huu ni muda wake unapita. Nafikiri ingeendelea kwa hivyo miaka yote.
Yaani kwenye hii miaka ambayo tumekuwa nayo karibu 15 ya hivi karibuni, Tanzania hakujawahi kutokea mchezaji mwenye wastani mzuri wa kufunga mabao kama Meddie Kagere ya kwenye ligi yetu.
Kagere jamani. Ah, Kagere jamani.
Kagere ya.
Meddie ukihesabu season alizocheza na magoli ya ligi aliyofunga, hakuna mchezaji yoyote kwenye namba ya mechi plus magoli aliyofunga kwenye miaka 15 ya hivi karibuni ambaye anamfikia Meddie Kagere. Yaani Kagere ni top top striker ambaye amewahi kucheza hapa na hata hivyo ni kwa sababu Kagere naye unaweza kusema alikuja kwa kuchelewa.
Ah, Kagere kwa kweli.
Acheza Gor Mahia, nadhani amecheza Kenya, akawa mchezaji bora, mfungaji bora, ndio season ambayo alikuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kagere angecheza miaka 10 ya nyuma akiwa bora mfululizo, angeweza kuwa na magoli hata 200 300.
Tambo je?
Tambo alicheza hakuwa na wastani wa Kagere.
Kwa Kagere, Kagere kiboko wewe.
Unajua 20 20 kuzipata, Tambo alifika akafunga 19, akafunga ngapi? Yaani hakuna mtu ana average ile. Angekuja mapema wakati anacheza Gor Mahia, akaingia kwenye ligi yetu na akawa fit kwenye season hata 10. Meddie pengine ndo angekuwa mshambuliaji aliyefunga magoli mengi kuliko mshambuliaji mwingine yoyote wahi kucheza ligi yetu.
Kwa loko nadhani ni Bocco, na mpaka sasa hivi kitu tunachopata shida kwa washambuliaji wazawa wa ndani, hakuna hata ambaye anaonekana kuwa atakuwa successor wake. Yaani atakuwa mrithi wake. Kwa nje si ndio akina Samatta wanajulikana, kina Msuva ni, lakini kwa ndani ndicho kitu ambacho watu wana struggle kweli kweli. Labda ujuzi dogo alifunga Mpole, lakini hakupata uhamisho kwenda Simba au Yanga, labda angeendelea kufunga zaidi George Mpole ambaye alimzidi Mayele last season. Lakini hawa kina Kiombo unaona sasa hivi ashatolewa kwa mkopo. Kule Yanga labda huyu Mzinze, labda tusubiri kama ataendelea kuimprove, lakini kwa ndani Bocco hatujapata hata mrithi wake.
Mzize mmeshaanza kumpiga majungu eti anatembea kama roboti.
Nani alianza kupiga majungu?
Si nyie wachambuzi.
Sasa
Kuna mchambuzi nimemsikia eti yule naye anatembea kama roboti. Jamani, Mzize mimi ninapomkubali mimi kijana bado mdogo.
wachambuzi wako wengi. Hivyo kwa mchezaji wa Yanga umkubali?
Kijana bado mdogo.
Kwa mchezaji wa Yanga umkubali?
Sasa Mzize anauza gani?
Nakuuliza Mzize mdogo?
Ah, yani wewe naye huyu unajua wewe umeshazeeka, tulia.
No, nakuuliza Mzize mdogo.
Kuna mchezaji wa Yanga wewe umkubali? Mimi namukuuliza. Maana wewe na Adela mna uyanga mno.
Ah no, kuna namna ambapo si no, wala
Sasa mimi wakunifananisha na Baba Levo
Edo amekukosea sana.
Mna
sana.
usinifananishe.
engo zenu. Adela hapa isipokuwa habari ya Yanga.
Unamfananisha Adela na kitu cha ajabu?
Hiyo amenikosea sana.
Legend nitake.
Yaani unanifananisha mimi na takataka fulani.
Yaani wewe ndio kitu cha ajabu.
Mimi.
Mimi niko na Adela hii.
Sawa, simama naye. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba kila mchezaji wa Yanga namkubali. Wapo wachezaji wa Yanga mimi siwakubali, na nikija hapa nikiwasikia nyie mnawakubali sana. Lakini mimi kwa mfano, mimi ukiniambia
Kwa mfano Yanga umkubali nani?
sasa hivi.
Unaona anapata shida. Mwongo huyu na sura yake ina haya kabisa.
No. Mimi kuna mchezaji mmoja kutoka Uganda
Nani?
Mtaje.
ambaye kiuhalisia mimi naona yeye anaweza sana kukaba, lakini anapoteza mipira sana.
Nani?
Nani?
Aucho.
Utakuwa hujui mpira. Yaani Adela, hebu tuendelee na mambo mengine.
Napata shida kumtaja.
Adela, tuendelee na vitu vingine. Sasa anasema Aucho anapoteza mpira.
Imebidi nitafute mtu yeyote wa kumsingizia. Nisamee Aucho ba.
Unaongea hata kitu ukiamini wala ukijui. Kuna mtu anapiga pasi nyingi kama Aucho.
Aucho anapiga pasi nyingi sana, anazuia, anapiga vichwa hata kuua yule.
Ashabadilika. Yaani huyu ndo mchambuzi wetu. Ndani ya dakika moja amebadilisha maneno.
Akakupa mawe.
Na hapo anaanza kulaumu wachambuzi. Yeye mwenyewe tumempa achambue. Ndani ya dakika moja kabadilisha.
Au
Karudisha mpira.
sio wako wanamsema nanili, wako wanamsema Mzize. Oh, anatembea kama roboti. Alafu maiki ikizimwa unasema, ikiwashwa.
Jana na leo. Jana na leo.